Wangu mimi kafa na
Bwana wewe weka hivi mtoto wa kiume eh?
kona kukona
Eh, hivi, hivi.
Mama nataka pulewe.
Fundi. Hai.
Wewe bongo utakuja kuniua kwa pressure wewe. Sio fundi.
Muone mwanamke mwenye matatizo yangu mjini.
Mwanamke huyu kiboko.
Eh, mzigo wangu vipi sasa?
Vipi?
Hmm?
Wewe leo kujifanya msaulifu wewe. Umesahau tena. Haya, inanuka inanukia.
Leo ndo siku yetu ya jambo letu.
Sawa.
Nataka unipe mshono fulani pande nikienda sehemu najidadabua kama hivi upo eh?
Umefika, umefika. Mimi ndo fundi. Mangaya wa Mangaya, Mambwende, Bini Mandupa.
Eta. Nakukubali babwe. Sasa fundi, tusicheleweshe mambo maana kuna sehemu nataka kuna mtu nimwahi.
Naam. Sawa.
Nataka unipime unidibue dobue. Si unajua ule mshono wangu uliokuonesha ule.
Vipimo vyako ninavyo sasa sijajua unatakaje. Kono mio.
Bwana usifanye mambo mengi, wewe njoo nipime bwana wewe, si unaelewa?
Wewe mtoto wewe mbaya wewe. Haya, tunaanza wapi?
Nipime basi.
Kipimo kile kile mpaka mwisho.
Amna bwana hapa.
Wewe tena.
Jiachie bwana, mbona unishiki vizuri?
Utataka nikupime.
Ah, bwana nishike vizuri nipime.
Haya toto. Kazi ngumu hizi nitajenga. Nitazeka nimeje.
Hapa hapa. Hapa. Ah, bado mbona sogea basi huku nishikie vizuri.
Haya mama. Hapa.
Hapa hapa. Afu nataka mpasoe hapa.
Si nitazeka kazini au nitakufa kazini? Hapa.
Hapa hapa.
Hapa.
Inabana.
Ibada kabisa.
Ai kidogo legeza.
Kidogo. Asante.
Hapo hapo.
Kazi hii.
Afu na kifua sasa.
Ndio maana babu kafa mapema. Kifua eh? Kazi ngumu.
Sasa mbona una haha?
Na haka jibwa koko tena.
Jiamini bwana, niweke basi.
Haki ya Mungu. Unajua babu wangu mimi kafa na
Bwana wewe weka hivi mtoto wa kiume eh?
kona kukona.
Hivi hapa.
Na sasa ungepima mwenyewe sasa kama ndio hivyo.
Sasa napimaje bwana, siweke hapa na wewe pima basi.
Haya jamani.
Hapa.
Hapa.
Legeza.
Nilegeze kabisa eh? Ino kazi ya Tanganyika sasa nikilegeza.
Mambo yangu baba. Fundi kiuno, kiuno bado.
13. Sasa subiri niandike hiyo message.
Ah, bwana utachelewa kiuno.
Unanisaulisha. Kazi ngumu hii.
Legeza.
Nilegeze tena.
Legeza.
Hapo hapo.
Inabana bwana.
Nyimbo ya Diamond mpaka Diamond ya Harmonize inabana.
Hapo hapo.
Hapo hapo.
Sasa tulia basi na wewe.
Namba nasahau.
Mbona unakuwa na mambo mengi kama mtoto mdogo?
Kiuno na kifua.
Umesikia?
Naam naam.
Nataka nguo yangu inapofika jioni. Jua limezama tu natenga maguu yangu hapa.
Haina shida, umesikia? Hapa.
Tulia basi, mimi napenda ukiongea na mimi nitizame usoni. Mbona unapoya poya, mbona una sweat eh?
Nakuangalia. Kazi ngumu.
Nikuta umesikia?
Umesikia?
Nipate.
Hela mashono mimi haina, usilipe hela mashono.
Wewe.
Nitakulipia mtoto. I love you.
Love you too.
Ya mtoto huyu. Ndio maana babu kafa mapema. Hii kazi ya ulisi, babu kafa mapema kwa mambo ya kijinga jinga. Hainiambia oh. Kiuno, kiuno, kiuno. 40 ngapi? 43. Na kifua. Alivyoniambia zungusha zungusha zungusha. Njoo kwa huku ndo alikuwa ananichanganya pale. Mpaka ananisaulisha namba maskini ya Mungu. 11 kifua. Si ndo zenyewe, si nikamshonea kipimo cha mtu mwembamba kimbaumbau. Yes, yes, sawa. Mungu mkubwa.
Fundi. Hey. Leo kuna shughuli fundi.
Niambie.
Mambo.
Kama mgambo kasoro kirungu.
Mbona kitambaa changu bado kiko hapa?
Umesikia?
Ah, tuachane na shughuli leo jioni. Nataka unishone express nipime.
Express. Unyi bwana. Express.
Nigeukie hivi, nikugeukie hivi au?
Wewe unatakaje huo mshono? Mshono gani kwanza? Kuna ule pale unaitwa Bigi Bigi ABCD.
Mimi nataka mgongo wazi mpaka hapa kiunono na niwekea vishanga.
Amazing fulani. Ankupime sasa. Au una kimo cha mtoto wewe?
Njoo sasa unaandikaje nusu nusu, si ungenipima vyote jumlisha?
Mimi mzee mna ugonjwa wa kusahau.
Ah, bwana hebu njoo nitakukumbusha.
15. Ah, sawa.
Hapo umesema ngapi?
Hii hapa hii jumba 60 60.
60, mfano 60.
Takufa mie jamani. Umri huu. Alafu ndo kwanza hata 40 sijafikisha. Hii 1 2 3.
Ah, fundi.
Pime hips, nipime hips, ngoja nitoe hii mizigo. Sije ukanitoa hips upande bure.
Sikia. Kuonekana moja mbona limevimba lina puto. Ah. Hii. Ah, kweli kazi na umri. Abu kaniacha ulisi na kufa.
Njoo. Mpasuo.
Mpasuo?
Kutoka hapa mpaka hapa.
Mpaka hapa.
Nataka mkono wa kushoto hapa kuna tatu yangu ionekane.
Ah. Tatu. Ah, tetemeka umri we. Kazi ngumu hii. Ah, tamani kitu.
Sasa zile shanga fundi hapa mgongoni hapa pawe wazi mpaka hapa kiunoni.
Ah,
Pima hapa mgongoni mpaka usawa wa kiuno.
Ah. Hapa au hapa?
Shusha kidogo karibia tako lionekane kwa mbali.
Hapa.
Watajua wajui.
1 2 3 4.
Saa ngapi fundi nije?
Sasa hivi saa ngapi? Sasa hivi njoo saa 12 dakika 20.
Saa 11 dakika 12.
Nguo yako umeipata. Kila kitu. Sasa umesikia? Au hata shilingi 2000 hapo nikanunua hata hiyo nani hiyo ya na kushonea shonea hata shanga tu.
Fundi na wewe 2000 ya nini?
Hela nayo. Niko hakutania. Hela nayo.
Nishonee bwana, 2000 ya nini wewe? Penda hela kweli.
Nitajenga kweli mwaka huu. Mtoto kachanganya. Alivyonipiga busu kachanganya. La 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 la. Hata kiwezekani. Ndapiti na badani. Ya watu ya tamani. Wanasema haiwezekani. Ah.
Haya fundi.
Sasa hivi fundi.
Salama kaka.
Kwema.
Kwema za wewe?
Ah, safi za kazi.
Ah, njema.
Ndio.
Bwana wewe mzee nani kijana wananijue kwanza shikamoo anaitwa shikamoo au sasa hivi?
Ah, mimi umri umeenda.
Babu.
Nimekula chumvi nyingi.
Umri umeenda babu. Shikamoo.
Marhaba za leo.
Asalafi zoni.
Ndio. Ah, safi.
Mungu mzuri.
Haya fundi. Nimekuja uongee na kidume mwenzio. Maana umezidi tangia nilivyoleta kitambaa mpaka leo idi tatu bado hujanishonea. Haya ongea naye.
Mzee mwenzangu labda nikwambie kitu kimoja.
Ndio fundi.
Hapa bwana kulikuwa kuna foleni foleni. Unajua hii mashine inatumia umeme.
Ndio.
Umenipata? Kwa nilipomwambia bibie kwamba ajaribu kuwa mvumilivu kwamba anivumilie vumilie kwa sababu kuna na mimi unajua nimeajiriwa serikalini naishonea nashona na nguo za wanafunzi serikalini.
Ndio.
Kwa hiyo nikamwambia basi kama vipi ajaribu kunivumilia mimi ni mimi binadamu nami.
Sasa sikiliza. Mimi nakupa siku tatu nyingi, siku mbili kwa sababu leo sijaenda jeshini, maana leo niko zamu jeshini kambini. Umenielewa?
Ah, kumbe mwanajeshi.
Mimi mwanajeshi. Ehe, kwa sababu leo sijaenda kwa sababu ni mambo kama muda fulani hivyo nenda tena kambini. Sasa hizo siku mbili kama zimepita, mimi hapa sije kuongea tena, mimi nakuja kuchukua na kupeleka Lugalo. Kwa kuna kazi unakuifuata, utajua kazi gani, utajua wewe kule kule.
Haina tabu, basi kesho aje achukue tu. Usinipe siku mbili ni babangu. Kesho aje achukue.
Aje kesho eh. Haya.
Itakuwa nguo iko tayari babangu.
Itakuwa tayari. Unajua tukifika kule sasa hatuna nani.
Najua ni.
Hatuna nani eh.
Nyinyi mnatoa nini nyinyi mche mmoja wa sabuni na maji kisoda.
Kwa hivyo unajua.
Muoge. Na wajua baba unanibinya mkono.
Ah, ah. Haya.
Njoo chukue tu dada kesho nguo.
Haya fundi, fanya hivyo.
Haya.
Naenda?
Haya sawa.
Nikuye tena mkono.
Hamna tabu.
Haya.
Hii kazi ngumu hii. Na tena napiga simu. Halo. Wapi? Hapa kwenye grocery. Nakuja. We. Ah, sawa, haina tabu, nakuja hapo. I'm coming. Sasa umesikia? Mimi hela bia sina. Mimi nikija hapo hela bia sina mpenzi. Ah, mpenzi we.
Niambie baby.
Nianze kutangulia mimi bwana.
Ehe.
Mlangoni wewe sio poa. Bwana asante sana.
Kweli. Asante na wewe pia.
Asante mpenzi wangu.
Asante jamani.
Ala. Asante. Alafu nikwambie
Wewe shemeji, mbona unafanya mambo ya ajabu rafiki yangu? Afu wewe fundi vipi rafiki yangu wewe?
Nilikuwa naongea naye fundi, nilikuwa naongea na fundi tu.
Au unaleta aibu rafiki yangu?
Hamna shemeji, nilikuwa naongea na fundi hapo, wala hamna kitu chochote nimefanya.
Hii si gesti rafiki yangu.
nani umesikia kaka mkubwa? Mimi hapa binafsi sio muongo. Huyu hapa alikuja nikaniambia eje, akaniambia eje kwamba mimi hapa Ana shida na kunapata mshono wa mshazali. Sasa nikamwambia mshono wa mshazali, twende tukachukue vitambaa Kariakoo. Sasa nikamwambia tumekuja huku kitambaa Kariakoo ndo kuja kuchukua.
Sikiliza. Hebu jishikilie kwanza. Wewe habari zako ninazo unajua. Usichukulie baridi labda ukaona tunakuangalia angalia ukadhani labda tunakuandafia. Sijui unaelewa eh? Habari zako tunazo, sio ninazo.
Unazo.
Watu wote tunazo.
Kweli.
Afu huyu shemeji yangu, afu unavyomleta kama hivi, sisi tunakopa tukuelewe unajua.
Kweli bro.
Sijui umeelewa vizuri.
Kweli bro. Sasa umesikia? Mimi bwana naomba unisamehe.